Marekani ni moja ya taifa kubwa sana duniani, moja ya taifa kubwa sana lenye nguvu duniani. Lakini Marekani ni moja ya taifa kubwa ambalo pia limeendelea sana sana kiviwanda, wako mbali sana, wako mbali sana, kwamba kama Tanzania au kama Afrika tutahitaji miaka ya kufanya kazi bila kuchoka, miaka ya uvumbuzi bila kuchoka. Tunahitaji kufanya kazi kwa mwendo wa ngili kwa kipindi cha miaka isiyopungua 200 au miaka isiyopungua 300 mpaka 400, huenda ndo tuifikie pale ilipo leo Marekani. Marekani ni taifa ambalo limeendelea sana kiteknolojia, wako mbali sana, wako mbali sana kiteknolojia kulinganisha na mataifa mengine, na ndio maana yeye Marekani. Lakini pia sifa kubwa ya Marekani ambaye amejipa hii sifa, amejipa Marekani mwenyewe, amejipachika sifa ya kwamba yeye ndo msimamizi, yeye ndo kiranja wa demokrasia ulimwenguni. Yaani yeye ndo kiranja wa demokrasia ulimwenguni, ni Marekani. Yaani yeye ndo anahakikisha kwamba demokrasia inafanyika, demokrasia inatendeka katika uwazi kabisa ulimwenguni kote. Kwa hiyo ndo kiranja anayesimamia filosofi hii ama utamaduni huu wa kidemokrasia. Yeye ndo kiranja, kwa sababu ni kiranja na yeye ndo mfadhili mkubwa wa vyama vya kisiasa ulimwenguni kote, ni yeye. Kwamba na lengo kubwa la kufanya hivi tangu miaka 1945 na kuendelea, lengo kubwa la kupigilia msumari na kuwa kiranja na msimamizi mkuu wa demokrasia ulimwenguni ni kuhakikisha kwamba hakutakuja kutokea kiongozi yoyote ambaye akajipa mamlaka ya kimungu juu ya watu wanaowatawala. Kwamba kuzuia kutokea aidha kwa madikteta ama kutokea kwa viongozi wa dhalimu, viongozi wa hovyo, viongozi wa michongo michongo, kama ilivyokuwa, kama ilivyokuja kuibuka baadaye wakina Adolf Hitler, wakina Benito Mussolini huko baadaye nchini Italy, baadaye wakaibuka wengine wakina Sugiyama ama Hideki Tojo ama Hirohito huko nchini Japan, na baadaye wakaibuka mnamna wengi tofauti tofauti ulimwenguni kote, viongozi watata, viongozi watabe. Lakini demokrasia hii imekuwa ikifanyika, na katika demokrasia hii imekuwa ikifanyika katika maeneo tofauti tofauti, imekuwa ikionekana ina mapungufu makubwa mno. Mapungufu ni mengi, dosari ni nyingi. Sana sana ukija katika bara Afrika, bara ambalo bado watu wengi sana hawajui nini hasa maana ya demokrasia. Bara ambalo watu wengi sana wameona demokrasia ni sehemu ya kwenda kuchuma mapesa, kujichumia, kujipatia ukwasi, kupata utajiri, kupata umaarufu, kupata uongozi pale, waishi maisha mazuri. Watu wengi sana Afrika ma demokrasia ndio sehemu pekee. Na kitu cha ajabu zaidi, kitu cha ajabu na cha hovyo zaidi ni kwamba watu wengi wanaamini ya kwamba kwa demokrasia ya Afrika tunachaguana chaguana kulingana na makundi yetu, kulingana na ukanda, kulingana na ukabila, kulingana na uchama. Kwa demokrasia yetu Afrika mara nyingi imekaa mguu upande, imekaa mguu sawa, imekaa mguu upande, imekaa mguu sawa. Na ndio maana mara nyingi inapokuja suala la uchaguzi mkuu katika bara la Afrika lazima kuwe na machafuko. Lazima kuwe na machafuko. Kuwe na machafuko ya hapa na pale. Ukiangalia chaguzi nyingi za Afrika, chaguzi nyingi za Afrika, iwe ni Kongo, angalia Kongo chaguzi kipindi Joseph Kabila anaondoka madarakani. Angalia jinsi hali ilivyokuwa hapo Kongo tangu mwaka 2016 ameng'ang'ana, amekuja kuondoka mwaka 2018, lakini vurugu, vurugu, vita, watu kutekwa, kuuawa, ndo chaguzi, ndo demokrasia hiyo ya Afrika. Angalia uchaguzi wa Kenya mwaka 2007, watu wakafa wa kutosha, ukabila. Angalia uchaguzi wa mwaka 2017, vurugu. Angalia uchaguzi wa Kenya wa sasa hivi mwaka 2022 uliofanyika tarehe 9 mwezi wa 8. Umefanyika, ni dosari zipo. Kwa hiyo katika kila uchaguzi tutegemea kwamba dosari zipo na dosari ni za kawaida. Kwa hiyo hamna, wewe angalia kama Marekani taifa kubwa duniani, kwenye uchaguzi kipindi Trump anaingia madarakani, kipindi Trump anaingia madarakani mwaka 2000 na ngapi? Mwaka 2016, 15, 16. Kipindi Trump anaingia madarakani Marekani, kipindi Barack Obama kabla hajaondoka, Alilalamika na mkurugenzi wa FBI wa kipindi hicho James Comey, na vyombo vya habari vingi Marekani kote duniani kote vilitangaza kwamba uchaguzi wa Marekani ulikuwa umeingiliwa. Ulikuwa umeingiliwa, na aliyeingilia uchaguzi wa Marekani nani? Ni Urusi. Urusi, kwamba Urusi aliingilia uchaguzi wa Marekani akamsaidia Donald Trump kuwa rais wa Marekani. Aliingilia uchaguzi wa Marekani. Hiyo ni Urusi. Hizo ni dosari ndogo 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 ambazo zipo. Na mpaka ikafikia hatua kwamba Barack Obama akafukuzwa na diplomasia wasiopungua kama diplomasia hivi, wa diplomasia 35 walifukuzwa kwa sababu ya Urusi kuingilia uchaguzi wa Marekani. Kwa hiyo hizi chaguzi, kama Marekani wenyewe taifa kubwa lile ambao wapo kidigitali zaidi, kisasa zaidi, wana mashirika makubwa ya kijasusi, bado wakaingiliwa. Afrika ni nani uchaguzi usio na dosari? Afrika ni nani kura zisiibiwe? Afrika ni nani vurugu zisitokee? Afrika ni nani viongozi wa michongo michongo wasiingie madarakani? Haya, angalia kwenye uchaguzi wa kipindi Joe Biden anaingia madarakani 2020 21. Hapo Marekani hapo, angalia kilichotokea ni kwamba unakuta kwamba kipindi Joe Biden anaingia madarakani ni kwamba Trump alilalamika ya kwamba ameibiwa kura. Sasa kama Marekani analalamika anasema ameibiwa kura, huko Afrika wewe ni nani? Tena huku ndo kuna wezi wakubwa wa kura huko Afrika. Hakuna sehemu pekee ambapo kura zinaibiwa sana kama huko Afrika. Waafrika wapigaji ni wengi, Waafrika wala rushwa ni wengi, Waafrika wapenda vyeo vya dezodezo ni wengi, Waafrika huku utekaji ni mwingi. Sasa kama Trump mwenyewe aliyekuwa rais alilalamika kwamba kura zimeibiwa na akaenda mahakamani, mahakama kuu kabisa, mahakamani kupinga ushindi wa Joe Biden. Huko Afrika ni nani sisi? Afrika huku ni nani? Kwamba tusiibiwe kura ni nani? Kwamba huku ndo kuna wizi mwingi sana wa kura. Ndio maana tunasema siasa hizi za Afrika, Waswahili hawakukosea. Waswahili hawakukosea waliposema siasa ni mchezo mchafu, hawakukosea kabisa. Na ni kweli ni mchezo mchafu. Haya, angalia uchaguzi wa Kenya hapo ulivyotokea. Ndio mimi nilitabiri nikasema William Ruto atashinda. Mimi ni mchambuzi tu. Mimi ni mchambuzi tu wa kawaida sana, mchambuzi wa chini sana. Kwa hiyo ninapotoa mawazo yangu na ninapotoa hisia zangu huwa naangalia, oh, Mpoki, mbona ulisema hivi na hivi? Oh, Mpoki, mbona leo umesema hivi na hivi? Hapana, tunajaribu kuchambua huku na kule ili tupate maana. Tupate maana. Haya, angalia hapo Raila Odinga, siku ambayo wanatangaza mshindi. Nilipitia kwa mwanaharakati yule mwanadada yule, tena heshima yake Maria Sarungi, alikuwa anaendesha space kule Twitter, katika ulimwengu wa Twitter huko mjini Twitter. Nikasikia Wakenya wengi wanasema, oh, Ruto hajaiba kura, Ruto hajafanya hivi na hivi. Lakini baadaye tumekuja kushuhudia katika moja ya makamishna wa tume ya huru ya uchaguzi na mipaka IEBC nchini Kenya, katika walikuwa wapo 7 kwenye kamati, wapo 4 wamejitoa na wakasema kwamba uchaguzi huu matokeo haya sio matokeo yenyewe, sio matokeo ya kweli. Kuna majimbo kama 9 hivi kura hazijahesabiwa. Kuna tofauti mwingi umetokea, kwa sisi hatuhusiki. Wakajitoa kama makamishna makamishna wakubwa kabisa, makamu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Kenya IEBC amesema kulikuwa na dosari. Mimi na wewe ni nani? Mimi na wewe ni nani? Ndio tunajua tumefurahi, tunapongeza, oh, Ruto kashinda, Ruto ndio kashinda. Ila kashindaje shindaje? Sasa ndio maana leo hii na Raila Odinga anaamua kwenda wapi? Anaamua kwenda mahakamani. Kesi zaidi ya 4 kama sio 5 zimeenda mahakamani kwamba tuone huyu mtu alifanyaje fanyaje ikawaje. Ndivyo jinsi ilivyo na ndivyo inavyokuwa siku zote. Kwa hiyo hakunaga uchaguzi ambao una changamoto, una dosari. Usije ukasema huyu hakashinda kwa halali, hapana. Huyu hapana, hapana. Katika uchaguzi wa Afrika uwizi ni mwingi wa kura, upigaji ni mwingi.
Dosari ni nyingi kulingana na aina ya maisha yetu na aina ya uongozi wetu barani Afrika. Kuna changamoto nyingi, bado hatujapevuka, hatujakomaa sana.